Hata mwenye nilikuwa nafikiria ni kazini yako anakupenda, ilikuwa pia anataka pesa yako. Nikadhani Mama Deno ni wa kweli, kumbe pia anakuchezea. Ai, aki inaniuma. Aki pole mtoto wangu, nisamehe. Aki nisamehe, nisamehe. Ai, mbana mbera mwananje bana. Nisamehe mtoto wangu aki. Leo daktari nisaidie kwamba mtoto wangu msamaha.
Nini usinishike? Umenitia huku? Wewe umenitia nini huku wewe? Huyu ananitia nini huku?
Mtamuumiza. Mtamuumiza na mtamuumiza, msimgonge hivyo.
Ah! Mwache, unamshikia nini? Songeni huko.
Hapana, usipigane.
Kuja tukae tuongee. Mtoto wangu anaongea nini?
Hapana.
Mnaongea nini? Mnaongea nini mami? Mnaongea nini?
Si ulinipigia simu nikwambia masaa. Ah! Chukua hiyo kitambaa, msaidie na hiyo kitambaa, anaweza amuka.
Anajifanya analia hapa, analia nini? Just delete my number. Delete my number.
Toka.
Hadi sasa wewe ndio ulipigia Deno ama Deno alikupigia?
Deno amenipigia. Mama, kuja uone venye nyumba imefika. Msichana wako ametuma do, nyumba iko somewhere.
Siku ya kwanza unakuja hapa ama ushai kuja?
Ndio mara ya kwanza nakuja hapa.
So ulikuja kuona nyumba ama ulikuja kuona kitanda na uchi wa kijana wako?
Deno.
Sasa nilivyokuwa nimeteremka huko kwa duka kidogo hivi nikaanza kuhisi kiutefutefu, ni kama nasikia kizunguzungu miguu ni kama inakataa, na kuna mwanaume ni kama sijui alikuwa ananistalk. Sasa sikuwa na hakika, nikamwambia kama anaweza nisaidia.
Ni mtu alikuwa anakufuatafuata huyu mwanaume ama ilikuwaje?
Ndio nilikuwa nimeona ni kama mahali naenda naenda. Sasa akili yangu haikukua na sikuwa naona mtu mwingine wa karibu. Sasa nikamwambia kidogo sijihisi vizuri, kama anaweza nisaidia, nikamwonyesha building ambayo nimetoka, kama anaweza nisaidia kurudi mpaka huko kwa nyumba. Akaniambia ni sawa. Sasa venye alinishika mkono, tukaenda kidogo hivi, sikuwa najielewa juu hiyo ilikuwa ni macho ilikuwa imeanza kujifunga, ndio maana nilimwambia ani escort. Sasa ndio kukaa, sijui ilikuwa baada ya masaa mangapi, nikajipata kwa jumba fulani linakaa tu sijui hivi hivi. Kwanza alinipiga kofi ndo nikaamka, nikashangaa kwani huyu ni nani? Mbona niko hapa na nimefika fikaje hapa? Akaniambia sijui niache maswali mengi, mimi ninyamaze ama ataniua. Ikabidi tu nimenyamaza. Sikuwa na kitu ingine ya kufanya.
Mtoto wangu amepitia hiyo yote. Haki mami, nilikwambia Diana si mtu mzuri. Hmm? Haki mama. Ona mpaka wanakuchapa. Unapelekwa hata mahali hujui haki. Binai haki nasikia uchungu. Nikisikia hivyo nasikia mpaka tumbo inaniuma yani. Juu mtoto wangu yani si baby yake Glow. Pole haki. Uko sawa? Unasikia wapi inauma?
Uko sawa? Kuna mahali uliumizwa?
Hakuniumiza vile, but nilijisikia tu kama mwili wangu ni uchungu. Sasa si wajua ile unipiga ile alikuwa ananiharass. Sasa hiyo. Na pia aliniambia ninyamaze, nikiongea ataniua. Sasa ilibidi tu nimenyamaza.
Kuna kitu ulifanyiwa mbaya yote yenye labda unaweza kumbuka?
Hakuna, mi siwezi kumbuka, siwezi jua kwa sababu ni hata aliniamsha. Venye alinimwagia maji na kofi.
Sasa labda daktari unaweza zungumza ukatuelezea umepatanaje na Gloria, kwa sababu ulituambia tukuachie hiyo nafasi na tunaona umepambana mpaka tukapatana na Gloria tena.
Kama vile nilikuwa nimewaahidi, nimwambia Gloria ako mahali, lakini pahali yako sio pahali pazuri, sababu nilikuwa nimeonyeshwa kwa kiroho mahali alikuwa amefichwa, ndio maana nikawachukua nikawaambia twende, na najua hali ya hiyo sehemu vile ilikuwa, ndio maana nikawaambia msichukue video, sababu ilikuwa ni pahali pa kutisha sana. Sasa niling'ang'ana na hali ambayo msichana amepitia ni hali ngumu sana, sababu najua alikuwa amefanyiwa vitu ambayo hata yeye mwenyewe hakuwa anajielewa, lakini mimi nikijaribu kuangalia vitu ambayo amefanyiwa ni vitu mzito. Hata zingine nikiweza kuambia hapo wengi wenyu mtaanguka chini hata muzimie.
Huyu msichana alipigwa, amepigwa sana na lakini nashukuru Mungu tulifika kwa wakati, sababu nia yao ilikuwa ni kumwangamiza, ndio ili waweze kunyakua mali na hata aliweza kubakwa. Aliweza kubakwa. Mbali na hiyo
Inaniuma kama mzazi.
na kitu ambaye alikuwa amefanyiwa na hata nashindwa niwaeleze namna gani, sababu unajua watu walikuwa wanaona huyu msichana hii kesi ameshinda, na waliamua kutumia mbinu ingine ya kumwangamiza ambaye mtu yeyote asiweze kugundua kifo chake ni kifo ya aina gani. Ndio maana vile walikuwa wamepanga hivyo, waliweza kumdunga shindano ya slow poison. Ili aitembee tu imkule polepole kwa mwili aweze kufariki bila watu kujua amekufa kwa malengo gani ama kwa nia gani.
So walimdunga hiyo shindano daktari.
Mdunga hiyo shindano lakini ndaweza kumsaidia sababu haijamuadhiri sana. Ndio maana nakuambia nashukuru Mungu tulifika kwa wakati, sababu angekaa hiyo sumu itembee kwa mwili ingeweza kumuumiza. Lakini nashukuru Mungu nitapigana kabisa hii vita mpaka niweze kuimaliza na huyu msichana aweze kupata haki yake, sababu huwa sipendi kuona watu wananyanyaswa na ni haki yao.
We.
Ndio maana
Nani Gloria hukuelewa kitu yoyote kwa vitu zenye daktari amesema?
Sikuelewa kitu yoyote.
hawezi kumbuka sababu alikuwa amewekwa madawa ya kulala kupoteza fahamu, ndio maana hawezi kumbuka, lakini ni vitu mingi ambayo alifanyiwa.
We, we, we.
Mtoto wangu pole aki. Aki pole, sikujua kukukosea. Itafanya watu wabaya kuja kufanyia hivi mtoto wangu. Aki leo naomba msamaha mtoto wangu, leo naomba msamaha. Aki nisamehe tu mimi kama mzazi nalia. Aki umefanyiwa mengi. Na ilikuwa kwa sababu ya tamaa yangu mtoto wangu. Aki nisamehe tu. Aki ungekuwa kwa mikono yangu ungeona haya. Yaani hata mwenye nilikuwa nafikiria ni kazini yako anakupenda, ilikuwa pia anataka pesa yako. Nikadhani Mama Deno ni wa ukweli, kumbe pia anakuchezea. Ai, aki inaniuma. Aki pole mtoto wangu nisamehe. Aki nisamehe, nisamehe. Ai, mbana mbera mwananje bana. Nisamehe mtoto wangu aki. Leo daktari nisaidie kuomba mtoto wangu msamaha. Ona venye amehangaika. Rafiki yake ndio huyo amemwekea dawa mtoto wangu, ona yenye amepitia yote daktari. Na niko kwa migoti yenyu naomba msamaha, nisamehe. Nisamehe mama, nisamehe. Najua nimekuumiza. Najua nimekutendea mabaya, lakini nisamehe. Eh, mtoto wangu nisamehe haki.
Hiyo hali yote ambayo mtoto anapitia ni nyinyi ndio ambayo mmesababisha.
Lakini mimi leo nimesema ni mimi. Nisingekuwa mbaya hivyo, hao watu wangepata nafasi ya kuja kukuumiza hivi. Mtoto wangu nisamehe.
Hii tamaa si kitu mzuri, hii tamaa haisaidii.
Tamaa. Aki tamaa wewe, shetani wa tamaa. Aki mimi leo naacha tamaa.
Hii tamaa haisaidii.
Tamaa na mimi tunaachana juu mtoto wangu anahangaika juu ya tamaa. Tamaa yangu mimi kama mzazi. Lakini nisamehe. Nisamehe, najua ni ngumu lakini nisamehe mama. Nisamehe. Najua hata ukiniangalia hivi unasikia kwa roho yako unaumia, lakini nisamehe tu mama. Nisamehe. Naomba tu msamaha aki. Juu hiyo tu unapitia, siko hapo hata kukushika mkono, siko hapo hata kutembea na wewe. Nisamehe. Ai mae mbera, mae mwananje mbera. Nakuomba nisamehe.
We, we, we.
Lakini kama unakiri uko tayari kumsamea.
Mtoto wangu aki ameumia roho. Hata unaona venye ananiangalia namjua. Unaona venye ananiangalia, yaani ananiangalia na uchungu yenye hata nashindwa kuongea.
Hii vitu ambayo umefanyia msichana si vitu ya kibinadamu, sababu hata ingekuwa ni wewe umefanyiwa vitu kama hii.
Aki nisamehe mama. Nisamehe. Nisamehe.
Unajua sasa ona vitu zenye mtoto alifanyiwa, ona hata vitu zenye Gloria alifanyiwa jameni.
Yaani amefanyia hizi vitu zote. Binai ningekuwa na mtoto wangu angeona haya. Angekuwa na hii mashida yote. Mtoto wangu angekidnapiwa.
Tamaa si kitu mzuri, tamaa.
Nani Nani Mama Gloria, nikuulize. Hii mpango ikiwa inapangwa kunini kukidnap Gloria, wewe hukujua kitu yoyote hata unge update watu?
Sikujua. Na hata kama mi ni mbaya, ukweli wa Mungu, sikutaka mtoto wangu aumie. Heri tu achukue pesa lakini mtoto wangu abaki hai.
Mama Dennis akipanga hizi vitu haukujua?
Ile siku tuliachana huko nikisema tunauza shamba tuka nini, tuna tukajikuna, daktari akakuja. Nikasema mi nikamwambia Mama Dennis, mi sitaki ubaya juu unaona naumiza mtoto wangu roho.
Hiyo siku ndo ulimkataza?
Mi maneno yako sasa sitaki. Juu mtoto wangu anahangaika. Mtoto wangu ndio huyo amekuja stress, mtoto wangu atashikwa na ulcers na pressure juu yangu. Itakuwa rabi naye, si raha. Yaani hata nasikia kwa roho yangu vibaya. Kama mzazi nasikia nimekosa. Aki wazazi wenzangu tujifunze. Hii nasikia kwa roho yangu nimekosa zaidi ya makosa yani. Hata namuomba msamaha lakini nashindwa, na hata ingekuwa mimi ningesamea mtu. Ni ngumu.
Sasa Gloria alinajisiwa, imesema hapa na daktari, alidungwa shindano, alipigwa, unaona vitu zenye alifanyiwa. Watu walikuwa wanamfanyia hizo vitu daktari ni watu wangapi?
Nikiangalia ilikuwa group ya watu, lakini kuna kijana ambaye naona aliweza kutoroka wakati tulifika, lakini huyo hawezi nikimbia sababu nilikuwa nataka nishughulikie na hali ya huyu msichana kwanza, lakini huyo ndiweza kumvuruta akuje. Kuja apate adabu sababu huwezi fanyia mwanadamu kitendo kama hii na utoroke uende. Lakini vitendo ambayo amefanyiwa si ya kibinadamu.
So kwa hivyo hata Gloria hakuwa anaelewa kama alifanyia kitu mbaya kama hiyo, hakuwa anajua anything.
Hakumbuki chochote. Hakumbuki chochote sababu alikuwa amewekewa dawa.
Unakumbuka venye Diana alisema alichukua dawa yenye amepewa na Mama Dennis akaweka kwa kikombe, akakoroga akapea huyu chai Gloria. Nadhani hiyo dawa ndio ilimchanganya akili. Mtoto wangu akaenda kununua kitu kwa duka akapata akili, yani haoni, akili amechanganyikiwa, yani ako tu. Unaona? Hapo ndio mali huyu mwanaume alikuja akamshi. Lakini sasa hata mimi nani wa kuaminika aki?
Diana hawezi fanya kitu kama hiyo. Diana hawezi fanya kitu kama hiyo.
Unamwamini Diana?
Unaamini kazini yako Diana?
Muamini sana.
Hauamini kama alihusika kwa hiyo kitu yenye ulikidnapiwa?
Siamini.
Haujui kama pesa iliweza kusaliti Yesu.
Diana alilipwa na Mama Deno. Gloria, Diana alilipwa na Mama Deno pesa. Akakuwekea dawa kwa chai. Ndio maana saa ile unasema ulifika huko chini kwa duka, ukasikia kizunguzungu, ukasikia kutapika, ukasikia ujielewi. Si ukiamka asubuhi ulikuwa tu sawa. Jiulize kwa nini ulisikia kizunguzungu ukiwa huko chini kwa duka mami. Jiulize tu. Hata mi kwa roho yangu yani nachoka kwa roho juu hii tamaa yangu imefanya mpaka unafanyiwa vitu mbaya mpaka na watu tunaamini.
Msichana Diana si mtu mzuri. Ndio hapo mwanzo alikuwa mzuri na alikuwa mtu wa karibu sana kwako. Yeye mmepitia na yeye mambo mengi, mmepanga na yeye mipango mingi sana. Na lakini
Alipenda pesa.
aliweza kuingiwa na tamaa na akapenda pesa akaamua kukusaliti. Na yeye hii mambo yote ambayo unapitia alikuwa kwa hiyo mipango. Wakipanga mpaka kuwekewa dawa, na dawa yeye ndiye alipewa kwa kuja ukaekewa. Yeye ndiye alikuwekea dawa kwa chai. Wakati ulikunywa chai, hapo ndio mambo yako ilianza kuharibika. Huyo msichana Diana ndiye alisababisha hii hali yote ambayo unapitia.
Sasa madhe, ikiwa nyinyi ni watu wako karibu na Gloria, Watu wako karibu na Gloria, nyinyi ndio mnamfanyia kitu, mnataka Gloria akae na nani? Kama Diana pia anaweza msaliti venye alimsaliti hivyo. Wewe ndio huyo pia ulikuwa unamsaliti, mnataka msichana akae na nani sasa?
Aki mimi nimeomba msamaha. Binai yangu ilikuwa tu majaribio ya dunia. Kweli nimeomba msamaha. Na najua hana mtu wa kukaa naye, mi ndio mama yake, mi ndio familia yako nayo. Naomba tu anisamehe.
Sasa vitu zake bado hajapata zote, bado mnamzungusha, watu wanamzungusha hivi venye wanamzungusha jameni.
Hata kama ni nini, binadamu namfanyia hivyo.
Unajua nimekosa. Mi naomba tu msamaha. Nisamehewe, tujue tuanzie wapi. Naomba
Umeomba msichana wako msamaha, amekwambia nini?
Kila mara nikimwomba msamaha yeye ananyamaza tu ananiangalia. Na namjua akikasirika yeye huwa haongei. Anakuangalia, akikuangalia hiyo imeisha hivyo. Lakini mi naomba tu nisaidie nimwombe msamaha.
Msamaha, unajua kuomba msamaha kitu ya kwanza inafaa ukiri mambo yote ambayo umefanya na utubu ndio ili uweze kusamehewa tu. Unajua huwa tunaangalia moyo wa mtu. Ndio unaomba msamaha lakini moyo wako hujasafisha.
Ile siku daktari tukiwa hapa, mi nilisema ukweli. Kama Deno tulimkorogea. Hata ule mwanamke alikuwa na yeye ati anamuita bibi yake, huyo hakuwa bibi. Huyo alikuwa tu mtu tumekorogea, tukamlazimishia kwa Deno. Gloria, Deno anakupenda.
Mbona sasa uharibie mwingine msichana yako maisha na mnaiona hali ambayo anapitia, na hii yote wewe kama mzazi na wewe ndiye inafaa ukuwe kioo ya jamii. Ona msichana vitu ambayo anapitia.
Tamaa ya pesa.
Pesa ungeridhika tu na pesa yenye alikuwa anakupea kwa sababu Gloria anasema alikuwa anakusaidia akiwa Canada.
Ni kweli alikuwa ananisaidia.
So ungeridhika tu na hiyo pesa kidogo na labda angekuja alikuwa na mipango maybe ingine na wewe kama mzazi wake. Wewe unachukua tu step ingine ya kumsaliti hivyo hiyo kiwango jamani. So nani Gloria unafaa kuwa careful sana watu wako karibu na wewe. Kama Diana pia anaweza kufanyia kitu kama hiyo, unafaa kuwa very careful na watu wako karibu na wewe.
Uko tayari kumsamehe mama?
Uko tayari kumsamea mama nani Gloria?
Bado. Bado.
Bado.
Sasa hii nimebaki peke yangu. Mama ananifanyia hivi.
Hujabaki peke yako mama. Mi nakupenda bado. Deno pia anakupenda. Hata venye daktari alimtoa ile madawa ile uchawi tulikuwa tumemfanyia, Deno alianza kuhangaika akitafuta mpenzi wake. Najua anakupenda. Hata mi mama nakupenda sana mtoto wangu.
Uko tayari kumsamehe?
Hapana.
Bado Gloria amekataa yuko tayari kusamea madhe.
Nitachukua tu, wacha achukue muda.
Bado kuna uhakika utarudi kunini kusumbua Gloria?
Sitarudi kumsumbua.
Utarudi kumfanyia kitu mbaya yenye ulimfanyia hiyo?
Hapana.
Ukiangalia moyo wako hauko mkamilifu.
Mbona daktari anasema uko sawa? Ni kama unatukumbaza hapa tu.
Hauko mkamilifu. Nataka tukupee muda uende ujiangalie mwenyewe, ujue ni wapi ulikosea, ujiangalie kabisa, sababu mimi naona, unajua unaweza tu pumbaza hao wengine, lakini mimi huwa naona mpaka kwa moyo wa mtu. Na hii unaongea tu ili kutufurahisha sisi hapa, lakini wewe mwenyewe unajijua kwa roho yako, na hata mipango ambayo uko nayo unajijua mwenyewe. Sasa
Nilikuwa nataka Binai.
Na nauliza aje? Huyu mwenye alinipangia hiyo mabaya. Daktari anaweza mleta.
Ndio maana nimekuambia nilitaka nishughulike kwanza na hali ambayo ulikuwa, lakini ni mtu ambaye hawezi nikwepa mimi. Huyu ako hapa kwa hii mikono yangu, nikitembea na hii ndio silaha yangu. Huyu anafika hapa na atakiri mwenyewe mambo ambayo amekufanyia hii, na akishafika hapa nyi wenyewe mtajua, mtaamua adhabu gani atapewa ama hatua gani atachukuliwa, sababu hii si mambo ambayo atatoroka na aende tu hivi.
Bado ulikuwa unasema nini?
Mimi ningependa daktari aite wavute wenye walifanyia huyu Gloria wangu mabaya, wakuje hapa. At least mtoto wangu aone picha yenye watu wenye walimuumiza, watu wenye walimvuru.
Lakini Gloria, weka ukijua saa hii mpenzi wako Deno akili imefunguka, anakukumbuka, anakupenda bado.
Hamtamkoroga tena.
Hapana, tunataka turudishe ile familia yetu yenye ilikuwa imejaa furaha na upendo.
Okay, ni sawa. Sasa acha direct nani daktari atuletea hawa watu wanasema walihusika na kuteka nani Gloria.
Na wanafika tu hapo saa hii, hawawezi nikwepa mimi. No, ndiye alitoroka akiona ni kama wameenda, lakini kazi yao ni rahisi, kazi yao ni rahisi, huwezi enda mahali.
Director kata, acha tungoje watu.